Karibuni katika makala hii inayojikita katika kufanya tathmini ya hotuba fupi aliyoitoa Mama Samia Suluhu Hassan hapo jana, ambapo pamoja na mambo mengine alitahadharisha kwamba kuna chokochoko zimeanza. Amesema ni vijichokochoko vimeanza na akawataka Watanzania wadumishe amani. Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi, ni vema nikawachezea hii clip fupi ya alichokiongea Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee.
Hotuba hiyo ya Mama Samia Suluhu Hassan imepokelewa kwa hisia tofauti na imepelekea mjadala mkubwa hususan kwenye mitandao ya kijamii. Na nianze kwa kusoma maoni ya baadhi ya waliochangia waliotoa maoni yao kuhusiana na hotuba hiyo. Wawili ni viongozi wa chama cha upinzani cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mmoja ni Mheshimiwa John Heche ambaye kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Twitter ameandika kwamba hakuna amani bila haki, acheni kutishia watu, tendeni haki, amani itakuja yenyewe. Mmebambikizia watu kesi, mmeharibu maisha ya watu, mmepora uchaguzi, alafu unawaambia watu amani. Mama yake Ben Saanane au Azory Gwanda, mama yake Akwilina, wana amani gani? Kadhalika Mheshimiwa Tundu Lissu alikwenda mbali zaidi na kusema kuwa Rais Samia alikuwa makamu wa rais katika serikali iliyofanya mauaji ya raia, iliyoteka nyara na kupoteza watu, iliyojeruhi na kutesa watu, iliyobambikizia watu kesi, iliyodhulumu mazao ya wakulima na fedha za wafanyabiashara. Huyu si wa kuhubiria wahanga wa serikali hiyo juu ya amani. Sasa kitu kimoja cha msingi katika haya yote ni kwamba kama ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na haki ya kutokana na wajibu wake kama rais kuongea, tukiamini kuwa alichoongea ni taarifa alizopewa na wasaidizi wake kwamba kuna chokochoko na vitu kama hivyo, yeye ana namna ya kufahamu kinachoendelea katika nchi yetu. Alikuwa na haki, na si tu kuwa na haki, lakini pia na wajibu wa kuongea, na pia kama Mtanzania mwenzetu ana wajibu wa kuongea kuhusu Tanzania yetu na mambo mbalimbali. Kadhalika kama ambavyo Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche walivyoweza kutoa maoni yao, pia walikuwa wanatumia haki zao kikatiba ya kuweza kutoa maoni. Na vile vile mie ninayefanya uchambuzi huu natumia haki yangu, katiba inaniruhusu kutoa maoni haya ninayotoa. Na hili pengine linapigia mstari tunapojadiliana kuhusiana na katiba mpya. Moja ya vitu ambavyo vinapotezwa sana au pengine havipigiwi mstari ni kwamba si kila kilichopo katika katiba yetu ni kibaya. Na tatizo kubwa la msingi la katiba yetu sio sheria zenyewe. Of course kuna sheria ambazo hazipendezi, kuna sheria zenye mapungufu, lakini tatizo la msingi zaidi ni heshima kwa sheria zilizopo. Kwa hiyo ni katiba hii tuliyokuwa nayo ndio inatoa uhuru anaotumia Mheshimiwa Tundu Lissu na anautumia Mheshimiwa Heche kutoa maoni yao.
Ni katiba hii inaturuhusu na ndio inaruhusu mie kutoa haya maoni haya, na ndio pia inamruhusu Mama Samia Suluhu Hassan kutoa maongezi haya. Hilo moja. Lakini hili la pili, na hili la muhimu sana, na pengine halitopokelewa vizuri na ndugu zangu wa Chadema, lakini wao kama chama cha demokrasia na maendeleo, neno la muhimu sana hapo ni hilo demokrasia. Wanapaswa waienzi demokrasia kwa vitendo na isiwe tu kwa maneno. Tunafahamu juzi moja ya mambo ambayo yametikisa sana yalikuwa ni tukio lililojiri katika kongamano wanaloliita la katiba mpya, ambapo mmoja wa makada wa chama hicho Mheshimiwa Mdude aliongea maneno ambayo watu wengi wameona kwamba si ya kistaarabu dhidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa, pengine alikuwa anatumia haki yake kidemokrasia, lakini haki huendana na wajibu. Tunapotumia haki zetu, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba haki zile haziwakwazi wenzetu. Tunapotumia haki zetu kujieleza, tunapaswa kuwa na wajibu wa kutowaumiza wenzetu. Sasa katika hili, ndugu zangu wa Chadema wanaweza wasilipende, lakini ni ukweli ulio wazi. Chadema kimefunga ndoa na wanaharakati wa mtandaoni. Baadhi ya wanaharakati hao wa mtandaoni, lugha pekee wanaoifahamu wao ni matusi. Hawajui kuongea vitu kistaarabu. Unfortunately, viongozi wa Chadema ambao wao ni wahanga pia wa sera hizi za matusi, wahanga wa udhalilishaji wa mtandaoni, sio tu wamekalia kimya, lakini baadhi ni wanaafiki haya yanayoongewa. Watu wastaarabu hawahitaji kutumia matusi kuwasilisha ujumbe wao. Mtu anayetumia matusi kuwasilisha ujumbe wake ana mapungufu ya kiakili na ya kiuwezo. Sasa kwenye swala la Mdude, excuse iliyokuwa inatumiwa ni kwamba CCM pia huwa wanatukana, baadhi wakatumia clips za viongozi mbalimbali wa CCM walikuwa wanaongea vitu vichafu. Sasa Chadema sio CCM, na kwa sababu CCM inafanya mabovu, Chadema haiwezi kutumia mabovu ya CCM kusema mbona wao wanafanya sisi tunafanya. Sasa tofauti yenu nini? Kwa nini Watanzania waunge mkono watu ambao ni CCMB? Ninyi mnatarajiwa kuwa bora zaidi ya hawa. Kwa hiyo hili la kuheshimu demokrasia ni muhimu. Kutakuwa na watu ambao hawapendi katiba mpya ambayo nyinyi mmeigeuza kuwa ajenda yenu. Ni ajenda ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya chama. Lakini msiruhusu wahuni kuingia na kuziba ombwe pengine la uongozi na kuchukua hiyo leadership, ambapo sasa lugha ni moja tu kwamba usipoafikiana nasi utatukanwa. Kuna matusi yanayofanyika dhidi ya Mama Samia Suluhu Hassan kila siku. Kuna baadhi ya watu wanamtukana na viongozi wa Chadema wanayaona haya. Unaposhirikiana na mtu anayetukana, maana yake unaunga mkono anachokifanya. Viongozi wa Chadema ni wahanga wa siasa za chuki, ni wahanga wa siasa za unyanyasaji. Nakumbuka yule mtu anaitwa Musiba alivyokuwa anatumiwa na Magufuli kuongea maneno machafu dhidi ya Tundu Lissu, kuongea maneno machafu dhidi ya Mheshimiwa Mbowe, kuongea maneno machafu dhidi ya Mheshimiwa Lema. Leo hii ninyi wa kumuunga mkono mtu ambaye anatumia matusi katika kuwasilisha hoja zake. Haya ni mapungufu ya wazi. Hilo moja. Ni muhimu katika hilo kuheshimiana. Tunaweza kupishana hoja lakini tukajadiliana kistaarabu. Unfortunately, mjadala wa katiba mpya umetawaliwa na matusi, umetawaliwa na dharau na lugha isiyopendeza. Na naweza kutoa mfano hai. Juzi hapa Profesa Issa Shivji aliongea kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu swala la katiba mpya, na akaeleza kwamba swala hili linahitaji umakini na tahadhari kubwa, kwa sababu sehemu nyingine wamepata katiba mpya lakini imeshindwa kukidhi mahitaji yao. Na akasema kwamba katiba mpya sio mwarobaini wa matatizo. Akasema kwa mfano South Africa na Kenya ni miongoni mwa nchi zenye katiba nzuri sana duniani, lakini katiba hizo zimeshindwa kukidhi changamoto zinazozikabili nchi mbalimbali. Matokeo yake ikawaje? Baadhi ya watu wakasema kwamba Profesa Shivji anazeeka vibaya, akili yake imeanza kuwa ovyo. Kweli huyu mtu nguli, gwiji wa sheria wa kuongea haya, hana yale kweli maoni yake binafsi. Lakini pia Profesa Shivji atahitajika katika uandishi wa katiba mpya. Kwa hiyo huyu ni mdau ambaye inatakiwa kuwa naye upande wenu. Wengine wakaenda mbali zaidi na kumtusi Profesa Shivji kwamba anataka ukuu wa wilaya. Kweli? Na viongozi wameona haya hawajayakemea kwa sababu wanadhani sahihi watu kudhalilishwa. Kwa hiyo katika hili, ndugu zangu wa Chadema, mnakosea. Kujiweka kwenu karibu na watu ambao wanatumia lugha ya matusi, wadhalilishaji mtandaoni, inaashiria ninyi pia hamna tofauti na hayo mnayojaribu kuyakemea. Kama hamwezi kukemea maovu yanayofanywa dhidi ya raia mmoja mmoja, Mnapata wapi uhalali wa kukemea hao mnayoyatafsiri kwamba ni ukiukwaji pengine wa sheria na vitu kama hivyo? Sasa tukiacha hilo, kuna swala moja la msingi kuhusiana na hiki ambacho amekiongea Mheshimiwa Lissu kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kweli kwamba Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa Magufuli. Lakini pia ni kweli kwamba serikali ya Magufuli inatuhumiwa kufanya mauaji ya raia, inatuhumiwa kuteka nyara watu na kupoteza watu, inatuhumiwa kujeruhi na kutesa watu, inatuhumiwa kubambikizia watu kesi, inatuhumiwa kudhulumu mazao ya wakulima na fedha za wafanyabiashara, inatuhumiwa kufanya mambo mengi mabovu. Sasa lakini pia tunafahamu na baadhi, naamini kabisa Mheshimiwa Lissu na baadhi ya viongozi wa juu wa Chadema wanafahamu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan pia alikuwa mhanga wa serikali hii, kwa sababu mwaka 2016 huyu mama mambo yalikwenda ovyo, akataka kuachia ngazi, lakini akalazimishwa kwa kama mateka. Kwa hiyo kwa miaka 5 ni rahisi kabisa kueleza kuwa mama huyu alikuwa ni mateka wa kisiasa, wa siasa chafu kabisa katika historia ya Tanzania zilizofanywa na marehemu Magufuli. Haya yanafahamika. Mheshimiwa Lissu anafahamu Mama Samia licha ya vipingamizi vyote aliweza kupata ujasiri wa kwenda kumuona kule Nairobi alipokuwa amelazwa kutokana na shambulizi alilofanyiwa na jaribio la dhidi ya maisha yake, jaribio la kutaka kumuua. Mheshimiwa Lissu anafahamu vizuri sana kwamba balozi wa Tanzania Ujerumani, balozi wa Tanzania Ubelgiji, Mheshimiwa Sokoine alipokwenda kumtembelea Lissu hospitali, Magufuli alimuondoa. Sasa mlikuwa inategemewa Mama Samia angefanya nini? Sio kutetea, kwa sababu alipotaka kujiuzuru akafanyiwa hayo aliyofanyiwa. Hatuwezi kuyaongea hapa. Alikuwa ni kama mateka wase, lakini si Mama Samia tu, kila mtu alokuwa katika serikali. Na hili ndio wengine tulikuwa tunamtetea Diamond Platnumz kwa sababu hiyo. Yule kijana angefanya nini? Alikuwa na jeuri gani wakataka kuipigia kampeni CCM? Mambo yalikuwa yanaendeshwa kwa matakwa ya Magufuli kutoka mfukoni. Na hii pia ni muhimu kuelewa kuwa kazi ya kuibadilisha Tanzania ya miaka 5 ya Magufuli sio kazi rahisi, kwa sababu Magufuli aliharibu vibaya sana nchi yetu, akawa anaiendesha kama kwamba inatoka mfukoni mwake. Kwa hiyo mama ana changamoto kubwa sana, changamoto ambayo inahitaji msaada wa kila Mtanzania kuwa pamoja naye. Lakini pia uzoefu unatuonyesha kwamba kitu kikubwa kilichofanyika katika utawala wa Magufuli ni kwamba kiongozi wa Tanzania, pengine ni kutokana na mapungufu ya katiba yetu, ana uwezo wa kufanya lolote analotaka, kwa sababu Mheshimiwa Lissu alipigwa risasi na hakukuwa na uchunguzi wowote. Magufuli alipuuza swala hilo. Ben Saanane amepotea, hatujui kilichotokea, lakini hakukuwa na jitihada zozote za Chadema au watu wowote kulazimisha serikali ichukue hatua stahili. Wakina Azory Gwanda, wakina Akwilina, vyote hivyo vilivyotokea tunafahamu. Maana yake nini? Sio kwamba vilikuwa sahihi. Maana yake ni kwamba mazingira yaliyokuwepo yanaonyesha kwamba upinzani na watu ambao pengine wanaoitakia mema Tanzania hawakuwa na uwezo wa kufanya, hawakuwa na uwezo wa kuzuia yaliyokuwa yanatokea. Kwa hiyo huku kujimwamba fai kuonyesha kwamba sijui kuanza kumtisha Mama Samia, tunahitaji sawa, ingependeza kwa mama sheria kuwepo na sheria, zifuatwe sheria badala ya utashi wa kiongozi. Unfortunately, siasa za Tanzania ziko hivyo, zinategemea utashi wa kiongozi. Endapo Mama Samia ataamua mimi sitaki habari za katiba mpya, hakuna kitu cha kumfanya. Na huku hizi porojo za kwamba sijui tutafanya hiki, sijui tutafanya hiki, hizi ni za kuhadaa tu watu, kwa sababu katika miaka 5 iliyopita nini, na pengine sio halali kumlaumu Magufuli peke yake kuzungumzia miaka 5. Matatizo ya Tanzania hayakuanza na Magufuli. Matatizo ya Tanzania yalianza kitambo. Tunajua angalau katika utawala wa Rais Mwinyi haukuwa wa vyama vingi, lakini utawala wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi ulikuwa ni wa Rais Mkapa, na mwaka 2001 yalitokea mauaji kule Zanzibar, na kwa mara ya kwanza Tanzania ilizalisha wakimbizi. Lakini Mkapa alimaliza miaka 10 na hakuna aliyemsumbua. Akaja Kikwete, serikali yake ilitawaliwa na ufisadi, Lakini hakupata athari zozote za hayo aliyoyafanya. Na baadaye akaingia Magufuli, ambaye ndio pengine ndio mfano mzuri zaidi. Katika miaka yake mitano akaupelekesha upinzani alivyotaka, akanunua wabunge wa upinzani alivyotaka, na wengi wa wabunge wa upinzani hawakununuliwa katika urahisi unaofika. Kuna vitu vichafu sana vimefanyika katika utawala huu, labda huko mbele kuna siku itakuja kufahamika. Moja ya nyenzo mbaya sana iliyokuwa inatumika katika utawala uliopita ni ulawiti. Kuna watu walikuwa wanalawitiwa, halafu wanarekodiwa, halafu wanakuwa wanaambiwa ukifanya hiki tutafanya hiki. Hawa kina Lissu wanayajua haya, lakini leo tunajifanya au watu wanajifanya kujitoa ufahamu kwamba Mama Samia sawa ndio alikuwa sehemu ya serikali hiyo, lakini yeye alikuwa mhanga wa serikali hiyo, na baada ya kupata madaraka anajitahidi kadri ya uwezo wake. Hawezi kuibadili Tanzania kwa siku moja, kwa sababu yaliyojiri katika miaka mitano sio ya kurekebishwa kwa siku moja. Na pengine hatuhitaji kumsifia, lakini kuna kuthamini jitihada zinazofanyika. Jitihada hizi zinaweza kuibadili Tanzania na tukapata hayo hata hiyo katiba mpya na vitu vingine. Na mimi naamini kwa dhati kwamba hii kauli ya Mama Samia kwamba kwa sasa tujenge kwanza uchumi kabla ya kushughulikia katiba mpya, mimi naamini ni kauli ya kisiasa. Anachojaribu kusema ni kwamba kuna ujenzi wa taifa ni muhimu, taifa liwe katika mazingira mazuri, kisha ndio tutakuja kuhamia kwenye masuala ya katiba mpya, kwa sababu nchi ilikuwa imeharibiwa. Lakini kama Mheshimiwa Lissu anaamini kuwa na yuko halali, yuko sahihi kweli, Mama Samia alikuwa ni makamu wa rais na kweli hayo tuhuma alizozitoa dhidi ya serikali hiyo ni sahihi. Sasa kwa nini basi Chadema wanataka kukutana naye Mama Samia? Maana juzi hapa alikuwa analalamika kwamba oh, anachelewa, sijui anakutana na makundi mengine, si hajakutana. Kwa nini mnataka kukutana na mtu huyu ambaye alikuwa makamu wa rais wa Magufuli, rais wa serikali ilikuwa inaua raia, ilikuwa inateka watu, inapoteza watu, inajeruhi watu, inatesa watu, inabambikizia watu kesi, iliyodhulumu mazao ya wakulima na fedha za wafanyabiashara. Kwa nini sasa mnataka kukutana naye? Maana kauli hizi kimsingi zinamaanisha kwamba huyu pengine sio rais halali. Kwa nini sasa swala linapokuja swala la katiba mpya mnaonekana kuwa kunahitajika ridhaa ya Mama Samia? So, kwa nini mtarajie kwamba anaweza kuridhia katiba mpya ambayo inatarajiwa kuwa ndio labda mwarobaini wa matatizo ya Tanzania? Kwa maana ya kauli hizi ni kwamba huyu mtu hafai. Sasa na kama nyie mnajua huyu mtu hafai, mnatarajia nini kutoka kwake? Kwa nini yeye, kama nyie mnamuona yeye hafai, kwa nini mtarajie yeye waone nyie mnafaa? Niwe mkweli na katika kuongea na watu wawili watatu kufuatana na alichokiongea Mama Samia Suluhu Hassan na kilivyopokelewa na wapinzani pamoja na wanaharakati, baadhi ya watu wanaona kwamba kuna jitihada za makusudi za kumpush Mama Samia Suluhu Hassan awe kama Magufuli, kwa sababu haya anayoyafanya anayafanya kwa matakwa yake, hakuna kitu kinachomlazimisha kuyafanya. Angeamua ile kesi ya Mbowe, ile hukumu iliyotenguliwa ingebaki kama ilivyokuwa, kwa sababu kama iliwezekana kutumia sheria vibaya kumfunga mtu, kwa nini isingewezekana yeye kuridhia iendelee kama ilivyokuwa? Lakini kubwa ni hili la Mdude. Kama angeamua kwamba hakimu siku ile amwagie mvua Mdude, yakiwezekana, kwa sababu iliwezekana haya kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba kuna utashi wa huyu mama, yeye mwenyewe binafsi anafanya jitihada zake, na tunaona dalili za wazi kwenye swala la corona, tunaona kwenye swala la uhuru wa vyombo vya habari, tunaona mabadiliko ya wazi. Lakini kuna watu hawataki, na watu hawa wako aina mbili, makundi mawili. Kundi moja ni la watu ambao wananufaika na Tanzania mambo yakienda ovyo, na ndio maana wanakuza sana matukio mabaya. Ni haki matukio mabaya yafahamike, lakini kuna watu wananufaika na taarifa mbaya, kwa sababu hivi vitu vina attract attention ya wafadhili. Kwa hiyo kuna watu wangependa Mama Samia asiende vizuri, kwa sababu zitapatikana fedha za kufanya hizo harakati na vitu kama hivyo. Hilo moja, kundi moja. Kufanikiwa kwa Mama Samia kutakuwa na athari kwa kundi hili. Lakini kwa wanasiasa, utawala wa Mama Samia ni mgumu sana, kwa sababu watu wengi wanamuunga mkono, na ni muhimu sana kwa ndugu zangu wa Chadema wakalielewa hili. Mtizamo wa Tanzania ukoje kuhusu huyu mama yetu? Wengi wanampenda. Sasa hizi bullying tactics, maneno ya dharau na kebehi na vitu vingine hazina msaada, kwa sababu itakuwa sio ninyi dhidi ya Mama Samia, lakini ninyi dhidi ya Watanzania wengi.
Lakini pia kwa vile siasa hizi anazofanya Mama Samia Suluhu Hassan zinaonekana kugusa hisia za Watanzania wengi, kuna wasiwasi kwamba vyama vya upinzani vinaweza kukosa cha kuongea. Sasa zikajikita zaidi katika maeneo ambayo pengine ya kukosoa, kujaribu kuonyesha kwamba utawala huu ni mbovu. Utawala bado si mbovu, ndio kuna mapungufu, bado kuna matatizo, lakini anashughulikia, anajitahidi. Mpeni muda, na yeye amesema nipeni muda kurekebisha. Roma haikujengwa kwa siku moja, na matatizo yaliyotokea hayawezi kurekebisha kwa siku moja. Lakini kibaya zaidi, atakapofika na kuamua kusema kwamba you know what, nyie si mnanizingua, basi na mimi nawazingua, mtamfanya nini? Kama ilishindikana maandamano ya Mange ambayo ilikuwa inawatetea wapinzani, hakuna mtu mmoja aliyetokea mtaani. Lakini zaidi maandamano ya mwaka jana baada ya uchaguzi ambapo Lissu yaitisha, hakuna mtu mmoja aliyetokea. Nini kimebadilika sasa? Huku kujimwamba fai kunatoka wapi? Ukweli ni kwamba mama akiamua kuipeleka nchi inavyotaka, hakuna wa kumfanyia chochote. Unfortunately, huo ni ukweli mchungu ambao tunapaswa kuukubali. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa, natumaini tutakutana wakati mwingine. Asante.